Ni tutam si tutam?
Tutamu ya mama yako. Ukiangalia yule mwenye anasema tutam, ukimwangalia kuanzia kwa mguu, kiatu imeraruka, long imeraruka, mpaka kichwa amekosa hata nywele amekosa hata shilingi 10 ya kwenda kunyoa nywele.
Ni tutam si tutam?
Hii soprano ni bure si bure?
Ni katiba sio katiba?
Ni bonoko si bonoko?
Rais Ruto ni fire si fire?
Mpaka kichwa amekosa hata nywele amekosa hata shilingi 10 ya kwenda kunyoa nywele.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Katiba ya Kenya inasema hivi.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term.
Nimeshangaa sana.
Kitu kama hiyo.
Rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10.
Nyinyi ni kama nyinyi ni wenda simu, acha tu nirudie. Nyinyi ni wenda simu. Hawajielewi. Kwa kusema ukweli, ukiangalia mwenye anasema tuta, hata unachoka na yeye kabisa.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi,
Wewe mtu kumbafu sana.
akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk.
Unafikiri sisi ni wajinga sana kama wewe?
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain? Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking?
Wananchi wa Kenya, hebu tuchenuke. Tuache ujinga ya kusema tuta. Sasa si Ruto akubadilisha basi. Ruto akubadilisha kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Ndio ukiimba tuta.